Tulipigiwa simu na watu mbalimbali kijijini kuwa kuna tukio limefanyika maeneo ya kwa Bwana Hamisi Mbegu Manozo. Nikiwa kama kiongozi tulifika hapo tukakuta kijana, yani mtoto wa Hamisi amepigwa kisu vitatu kwenye maziwa hapa na hapa, na kingine kachomwa mgongoni na kimebaki hapo hapo. Kwa hiyo nikataka nijue kama kiongozi ilikuwaje, nikasimuliwa na familia ile kuwa kwamba huyu msichana aliyefariki alikuwa na mchumba wake, wanatokea huko kijiji cha Dutumi sio Kitomondo. Walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa katika ndoa yao au maisha yao yalikuwa waligombana kidogo.
Walikuwa ni wachumba tu. Alitoa barua wewe bwana ya maombi. Hajatoa fedha na kueleweka kabisa kama ni mume na mke.
Huyu dadangu alikuwa na yule, yani ni mchumba wake, walikuwa wanaishi lakini bado hawajafunga ndoa. Alikuwa tu amemtolea barua. Lakini sasa katika maisha yao kulikuwa na mikwaruzo, migongano. Yule dada akawa amekuja kwa babake kuja kusema kwamba kujivua, yani kwa wazazi wake kwamba huyu mchumba nilomtaka mimi tena simtaki, tabia zake haziendani na mimi. Kwa sababu alishatoa ushahidi kwamba alishawahi kumteka akampeleka polini kwenda kumuuliza unanitaka au unitaki, na maana kule polini angesema mtaki angemuua.
Mwanamke hamtaki baba, kwa sababu yeye kasema kwanza ananipiga sana, kila wakati ananitishia amani huyu.
Nyinyi mliafikiana na vipi labda?
Mimi nimechoka, sitaki kukaa naye. Hutaki ndiyo sasa mpaka
Labda hizo taarifa za yeye kutishiwa amani mlishawahi kuletewa kabla?
yani kusema kweli kaongea pale pale, umesikia siku ile ile. Alafu isitoshe baba watoto wangu tuna simu yake, namba yake tunaye, anawasiliana naye, alafu anaongea yale maneno ya kunitishia amani. Mimi sema hivi jamani, haya maneno ya kutishia amani sio mazuri.
Baada ya kutishiwa amani nyinyi labda mlichukua hatua gani?
Sisi hatujachukua hatua yoyote, anasema huyu anafanya kazi ya udharau, tumedharau. Sasa ndio siku hii tumeongea yale maneno usiku. Mimi ni kwa sababu mimi yule Omari akija pale anafanya fujo. Nimesema mimi sina imani naye, japo mimi mwanamke mnanidharau kwa sababu mimi huyu mtoto ndio ninaokaa naye huyu mtoto. Mimi nachukua Salima naenda kulala naye kule. Akilala humo mwanangu atamtia kisu Omari kwa sababu anavyoongea. Alafu alivyokuja pale nyumbani, yani kwa kweli alitaka kumtia, yani kopo mzozo mkubwa sana.
Labda
Yani hadi majirani walijaa.
nini chanzo?
Ugomvi wa wivu mapenzi.
Kati ya yeye na mume wake.
Yeye na mama
Mume wake akimtuhumu kufanyaje?
anadai anakaa kwa mamake siku nyingi. Kwa mamake alikaa kama miezi miwili hivi, alikuwa anampigia simu arudi yeye simu anadai mwenyewe madai yake anakwambia simu anapokea mtu mwingine, alafu anapokea mtu ni mwanamume. Unaona, ndo chanzo. Alipokuja hapa kuongelea maneno usiku ile, kutoka kuongea maneno yale maneno, mwanangu alishindwa, kama nimwambie basi kama ameshindwa nenda mwenzako mwenyewe, anakwambia kesho muende. Ila kwa sababu bwana haiwezekani, mimi nimeamua sina haja naye, sina haja naye.
Kwa hiyo chanzo kinachoonekana kilichosababisha kufariki kwake ni wivu ambaye mume wake anadai yeye alikuwa na mwanaume mwingine.
Wivu mapenzi anavyodai
Lakini vipi kuhusiana na binti yako ulivyozungumza naye, alizungumzia hilo swala kwamba kweli labda pengine
hayazungumzia, anadai yeye hamtaki.
Basi wazazi wameongea usiku ule, suluhisho likawa kwamba bwana, wewe hapa tena hautakiwi.
Huyo mtu mwenyewe alikuwa hapo jikoni anachezea simu yake. Yeye dadangu alikuwa anapipita mchele huku chai ipo jikoni. Akaniambiaje Tatu, naomba majani ya chai. Nikamwambiaje nenda mule ndani kwenye mfuko wa mandazi yapo utayakuta. Kipindi hicho tena ni papa hapa uwanjani. Mamangu anafua, bibi naye papa hapa eneo hili. Haya, nikampa ile majani ya chai. Mara kidogo dada sana ananiambiaje, mwanao ananisumbua, mchukue. Endapo wewe upo pale pale huyo mtu. Mimi nikamchukua kwa yule mtoto. Na sasa hatua kutoka hapa nje hadi kuja kwenda kule nyuma. Sasa ndo nasikia bibi ananiua. Sasa mimi nikapata goli niwaite kwa sababu hapo mbele kuna jirani hapo. Nipige kelele. Nimemshika yule mtoto kawa nimefika tu nikambwage kule. Sasa kwa ananiuliza nakimbilia nini? Yule mwanamke wa sina wa Ruvu Mchinja kisu. Sasa sijajua kama kafa au kazilai. Sasa watu wakuja kufika hadi hapa nyumbani watu washajaa tayari. Kwa hiyo nachungulia hapa tena, mimi kwanza nilishia pale, hata ile nguvu kufika hapa nikakosa.
Ni eneo lipi ambalo alimchinjia?
Alipomchinjia hapa jikoni, ila alipodondokea hapa.
Alidondokea hapa.
Pale kwenye changa changa pale.
Hapo. Ina maana mchanga umeweka kwa sababu ya damu.
Yuko
Ni kwamba alifia hapa hapa au mlimpeleka hospitalini?
Alifia hapa hapa.
Baadaye nini kikatokea? Yule jamaa aliendelea kuwepo?
Yule jamaa alipofanya tukio kama hilo akachoropoka, akasema watu kutoka kufika kule kupiga kelele. Wao wanasemaje, mbona akashakula nduki hapa?
Mimi sijasikia, ila nilienda kushuhudia kule kama alivyochomwa tulivyoenda kuosha.
Na umegundua ni visu vingapi ambavyo?
Alichomwa kimoja hapa mgongoni, kimoja hapa kwenye mbavu na kimoja kwenye ziwa. Na hapa kama tumeona kama kuna vitundu viwili, sasa sielewi kama ni kile kile kimoja au alichoma mara mbili, yani kuna majeraha kama manne.
Hapa nilipo ndipo eneo marehemu Sina Hamu ama Salma Hamis Mbegu ambapo alifia baada ya kuwa amechomwa visu takribani vinne na mtu ambaye inasadikiwa ni mume wake Bwana Omari Idi, ambaye mpaka dakika hii ninavyozungumza na wewe haifahamiki ni wapi alipo. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, Gabriel Ng'osha, Global TV.